Kupitia Instagram, mtangazaji wa Wasafi FM Diva the Boss aliweka video hii hapa ambayo inaonyesha nyumba ikiwaka moto, na katika caption akaandika, nimepigiwa na msikilizaji wakati namaliza Lavidavi Wasafi FM usiku, nikashindwa iongelea history mpaka natumiwa video nao nashindwa hata kulala, niko natetemeka. Hii video moto umewaka Mbezi Makabe, mwanaume mmoja amefia ndani, chanzo cha moto ni wivu wa mapenzi, mwanamke amemwaga petroli na kuwasha moto akamfungia mwanaume wake ndani, yeye akakimbia. Zima moto limeenda na kumtoa huyo kaka, amekauka. Ile saa 6 anamaliza natumiwa hizi video natetemeka. Kaka watu amebebwa katika kiroba, amekufa, amekauka, ameungua na moto. Kuna wanawake wana roho ngumu na roho mbaya kiasi hiki kweli? The amount of stories za mahusiano ninazozipata ni za huzuni sana, na huwa najikaza hata kulia, ziko nyingi sana, but guys, this is so so bad. My heart breaks. Unaambiwa alikuwa anapiga kelele analia, alikuwa analia anamwambia nisamehe Neema mwenzio na kufa nifungulie. Kaka anaitwa Zungu. This is very very bad, very sad. Mungu wangu, huyo dada tayari amepatikana, yupo chini ya polisi. Niliona hii siku hiyo, lakini kwa sababu ni story ambayo ilikuwa haijathibitishwa nikawa sijaifanyia kitu, lakini sasa imethibitishwa. Mwananchi wameandika story ya kusema kwamba anayedaiwa kumchoma mpenzi wake ndani ya nyumba akamatwa. Taarifa inasema jeshi la polisi kanda maalumu linamshikilia Grace Mushi mwenye miaka 25 kwa tuhuma za kumchoma moto ndani ya nyumba aliyekuwa mpenzi wake Hamisi Abdalla miaka 25. Taarifa iliyotolewa leo Jumamosi Julai 17 na kamanda wa kanda hiyo Jumanne Muliro imeeleza tukio hilo lilitokea Julai 16 saa 8 usiku maeneo ya kwa Mzungu Mbezi Makabe katika wilaya ya Ubungo. Amesema mtuhumiwa aliamka usiku na kumfungia ndani Hamisi kisha kumwaga petroli na kuichoma moto nyumba hiyo, kitendo kilichosababisha kifo cha mwanaume huyo. Hapa amenukuliwa akisema uchunguzi wa awali unaonesha chanzo cha tukio hilo ni mgogoro wa kimapenzi. Kwa hiyo tukio hili sasa limethibitishwa rasmi na polisi jijini Dar es Salaam. Ni hatari sana. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.